Habari zenu ndugu watazamaji wa kipindi cha Safiri Salama na Merikebu. Kwa majina anaitwa Constantine Ernest Bupamba, ni baharia na leo nipo mbele yenu hapa kuwasaidia kuelezea baadhi ya vifaa vinavyopatikana kwenye sehemu ya uendeshaji wa meli, yani wheelhouse. Baadhi ya vifaa vilivyopo pamoja na matumizi yake kwa ujumla. Basi naomba tusogee kidogo tuanze. Sasa kwenye hichi chombo chetu tulichopo leo ni chombo chenye mfumo wa feri au kivuko na kina engine nne, mbili zikiwa mbele, mbili zikiwa nyuma. Na hizi mnazoziona hapa zinaitwa thruster, ndio zinazotumia kuendezea, kuongezea mwendo, kupunguza, lakini pia na kuigeuza meli. Kama mnavyoona zinaweza kugeuka kuelekea wowote kama ilivyo sifa ya meli ya kivuko. Thruster zetu za engine mbele na nyuma. Lakini pia zaidi ya hapo tuna vifaa vingine vinavyotumika kutusaidia katika uendeshaji wa meli. Mojawapo ikiwepo ni hichi kifaa hapa kinaitwa rada. Ni kifaa ambacho kinatumika kuonyesha kitu chochote ambacho kinaelea juu ya maji. Inaweza ikawa ni mwamba, inaweza ikawa ni boti, inaweza ikawa ni meli nyingine au kisiwa. Pia na nchi kavu, vyote vinaonekana kwenye hichi kifaa cha rada. Huwa kinatusaidia sana kwenye uendeshaji, hasa wakati wa usiku ambapo ni vigumu kuona kwa macho. Zaidi ya rada, tuna vifaa vingine pia vinavyotusaidia, ikiwemo hapa tuna hii inaitwa VHF radio. Hii ni moja ya vifaa vya mawasiliano vinavyotumika melini kufasilisha mawasiliano kati ya meli na meli au meli na bandari. Popote pale inapotokea shida au kuna swala lolote, meli ikitaka kuingia au kutoka bandarini au masuala mengine yote ya kibandari, hizi redio zinatumika kwa ajili ya mawasiliano. Lakini kwa sababu ya umuhimu wake huwa tunayo zaidi ya moja melini, hilo ni sharti. Kuna hiyo moja mmeiona, lakini pia kuna ya pili hii hapa, mnaona zinafanana zote, ziko sawa, lakini sisi tumeamua tujiongeze, tunayo pia ya tatu. Wasiwasi ndio akili, hamna shida. Baada ya hapo tuna kifaa kingine, hii inaitwa plotter, ambayo inatusaidia kuona tunapoenda njia tunayopita. Kama mnavyoona hapa, nikiipunguza mnaona hapo kuna Dar, kuna Zanzibar, lakini nikiipunguza mnaiona hadi Tanzania nzima, na nikiendelea kupunguza mtaiona hadi dunia nzima. Ni kifaa ambacho kinatusaidia kuona njia tunapoelekea, maana pia usiku ukiwa unasafiri au mchana kuna vipingamizi vingi vinavyoweza kuzuia meli isitembee kwa usalama. Kuna sehemu zina vina vifupi, kuna sehemu zina za shughuli za uvuvi, lakini pia kuna sehemu kadhalika ambazo ni hatari kwa meli zenye miamba na vinginevyo. Kwa hiyo kabla ya kuanza safari huwa lazima tuchore njia ambayo tutapitia ili tuende salama, upande wa pili tunapofika tufike salama. Hii ni kama ramani ya kidijitali, lakini pia tunazo ramani za karatasi. Naombeni msogee mnione, niwaonyeshe pia zikoje, kwa sababu siku zote kwenye ubaharia lazima tujipange vizuri kabla ya kuanza safari. Kauli mbiu yetu ya kazi ni usalama kwanza. Haya, hapa kama mnavyoona nina furushi kubwa la makaratasi. Hizi zote ni ramani tofauti tofauti zinazotusaidia katika uendeshaji wa meli. Ni ramani ambazo kidogo zinakuwa zina mambo mengi ya kibaharia zinazotusaidia kupanga safari zetu ili kukwepa sehemu yote hatarishi. Kama nilivyosema, sehemu hatarishi ni kama sehemu zenye miamba, kina kifupi, visiwa na kadhalika. Kwa hiyo kabla tujaanza safari lazima tupitie kwenye hizi ramani, tuangalie njia tutakayopita ambayo ni salama, lakini pia isiwe ndefu ili tusipoteze muda mwingi baharini kuokoa utumiaji wa mafuta, kwa kuwa nalo ni jambo muhimu. Kwa hiyo tukishapanga njia yetu tunaingiza kwenye ile mifumo ya kidijitali kama niliyoonyesha, halafu baada ya hapo tunaanza safari yetu. Baada ya hapo pia kuna kitu kingine muhimu kabisa kwenye uendeshaji wa meli ambayo pia ni mfumo mwingine wa mawasiliano ambayo ni mfumo wa kutumia bendera. Kama mnavyoona hapa pembeni yangu kuna hizi bendera kadhaa zimepangana hapa. Sasa hapa kila bendera inakuwa ina kazi yake. Kama mfano kuna hii bendera hii tunaita Bravo. Ni bendera nyekundu kabisa. Hii bendera Ikiwa imetundikwa melini kule juu kwenye mlingoti, inamaanisha hii meli inabeba kitu hatarishi. Inaweza nikawa ni mafuta, inaweza nikawa ni gesi, inaweza kawa ni sumu au kitu kingine chochote ambacho ni hatarishi. Na kwa kawaida meli ambazo zinakuwa zimepeperusha bendera hii huwa zinapishwa mbali, au zikiwa zimekaa nangani zinakaa mbali na wenzake kwa ajili ya kiusalama, maana vifaa au vitu vilivyobebwa vinaweza kusababisha hatari kubwa kwa watu waliopo karibu. Huo ni mfano tu wa hizi bendera ambazo tunatumia kwenye mawasiliano. Ukiona bendera ipo juu, maana yake kila bendera ina kazi yake na inaashiria kitu fulani. Mfumo mwingine wa mawasiliano tulionao hapa, tuna hizi ni redio za ndani kwa mawasiliano ya ndani kwa ndani melini, ambazo zinatusaidia pia kuwasiliana, kwa sababu meli inaweza kawa ni kubwa. Kuna meli zina urefu mkubwa wa mita 100, 200 hadi 300. Mtu yupo upande mmoja wa mwisho wa meli anataka kuongea na mtu upande mwingine, anaweza kamuita kwa ajili ya mawasiliano ya kueleweshana haraka kwa haraka ili mawasiliano yawe mazuri. Lakini pia zaidi ya hapo, pia naomba tusogee huku tuone na vingine. Haya. Hapa mbele yenu nina kifaa hichi kinaitwa AIS, Automatic Identification System. Na kama unavyoona hapa kuna mlolongo wa maneno, hizi ni majina ya meli. Hichi kifaa kinatumika kutuonyesha meli zinazotuzunguka, kama hiyo meli inatembea, inatembea kuelekea wapi, spidi ya hiyo meli, jina lake, urefu pamoja na vitu vingine. Hii inatusaidia kiusalama pia, kama kuna meli mnatembea mnaelekea kukutana kwa uelekeo wenu, mtaweza kupishana kwa usalama zaidi. Lakini pia hapa hapa tuna kifaa kingine kinaitwa GPS. Hii ni Global Positioning System. Hichi kifaa kinatumika kutuonyesha tulipo duniani. Hichi kifaa kinatuonyesha kupitia mfumo wa longitude na latitude. Hii inatusaidia muda wowote tulipo tujue tuko wapi, ili muda wote tunaweza tukaainisha kupitia hichi kifaa, tukaangalia na kwenye zile ramani zetu tuhakikishe kwamba tuko salama, tunaelekea tunapoelekea, hatujatoka nje ya njia yetu. Ni moja ya vifaa vya kutusaidia katika uendeshaji wa meli. Hapa kama mnavyoona, hii tayo ni rada kama nilionyesha kule. Hivi vifaa huwa ni muhimu, vinahitajika viwe zaidi ya kimoja melini, ingawa kimoja kikisumbua, cha pili kitaweza kutusaidia. Hapa tuna kifaa kingine cha mawasiliano kinaitwa Navtex. Hichi nacho ni kifaa ambacho kinatusaidia kutuonyesha hali ya vyombo vilivyotuzunguka maeneo yetu, kama chombo kina shida, kimezama au kinazama au kimepata tafrani fulani, hichi kifaa kitatusaidia kuona. Lakini pia tuna kifaa kingine muhimu kinaitwa anemometer. Ni kifaa ambacho kinatusaidia kujua spidi na uelekeo wa upepo, kwani hichi ni muhimu sana wakati wa uendeshaji wa meli, hasa wakati wa kufunga au kutoka bandarini, kwa kuwa tukizingatia upepo unapoelekea tunaweza tukazuia meli isisababishe ajali, kugonga kuelekea nchi kavu au vyombo vingine vya karibu, hasa maeneo ya bandarini, kwa sababu shughuli ziko nyingi sana zinaendelea. Sasa niwarudishe tena kidogo huku tulipoanzia, bado kuna vifaa vingine tunaweza tukaviona. Hapa tuna hichi kifaa kinachoitwa dira au compass. Hii ni magnetic compass inayotumia sumaku na inayotusaidia kutuonyesha uelekeo kaskazini, magharibi, kusini na mashariki. Nacho ni muhimu sana wakati wa safari, kwa kuwa ndio kifaa muhimu kabisa kinachotuonyesha uelekeo halisi muda wote wakati wa safari. Hata vifaa vya kielektronikia vikisumbua, hichi bado kitaendelea kutuongoza na tutafika upande wa pili salama. Lakini pia kama ile plota niliyoonyesha ile ramani yetu ya kidijitali, tunayo pia nyingine ndogo hapa ya pili, kwa sababu kama nilivyoelezea, hivi vifaa nyeti mwilini lazima kiwe zaidi ya kimoja kwa ajili ya usalama. Ikitokea kifaa kimoja kimesumbua, lazima kiwepo cha ziada cha kutuongoza wakati wa safari yetu. Pembeni yake hapa kuna hizi swichi nyingi nyingi zimepangana. Hizi ni swichi za taa za meli, zinawasha taa zote za melini. Lakini pia zaidi ya hizo taa za kawaida kuna taa za muda wa safari, yani navigation lights. Hizi ni taa ambazo zinatusaidia kati ya meli na meli tukikutana, Tuone kwamba huyu mwenzetu anatembea au amesimama yuko nangani, anaelekea wapi, na itatusaidia pia kwa urahisi jinsi ya kupishana kwa usalama kuzuia ajali, ambako ndo kuna zile taa mnaziona za pembeni nyekundu, kijani, lakini pia zinakuwepo taa za juu za milingoti mbele pamoja na nyuma, ambazo zote zinatusaidia kwenye zoezi la uendeshaji wa meli. Na zaidi ya hapo kuna kifaa kingine hichi ambacho huwa kinatusaidia wakati wa safari. Hivi vifaa vyote nimeonyesha vinatusaidia, lengo lake ni kutusaidia, lakini kifaa uhakika namba moja cha muda wa usafirishaji ni macho yetu sisi wenyewe, kwamba lazima muda wote awepo mtu ambaye anaangalia mazingira ya nje kwa macho ili kuhakikisha tunapoelekea ni salama. Na hichi kifaa kinatusaidia kuona vitu ambavyo viko mbali kidogo ili kuhakikisha kwamba tunaelekea salama na muda wote tuko salama. Kama nilivyosema, kauli mbiu yetu ni usalama kwanza. Hili neno nitalitumia sana, lakini mnivumilie, ndio kazi yetu, inahitaji tuwe hivyo. Kwa hiyo zaidi ya hapo naweza nikasema kwamba kidogo nimewasaidia, tumeona baadhi ya vifaa vyetu, na hisi viko vingi sana vya kuona, lakini hivyo ni baadhi ya vitu muhimu vyote ambavyo vinaweza kutusaidia wakati wa safari. Nawashukuru kwa kutusikiliza hadi hapo. Naomba niwatakie siku njema na karibuni tena katika kipindi cha Safiri Salama na Merikebu. Asanteni.